Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo imeweza kutufikia siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kutangaza rasmi kuvunja mkataba na aliyekuwa kocha wa kikosi hiko Zoran Maki. Fahamike, hii imekuja mara baada ya kupita siku kadhaa kulikuwa kumeibuka maneno kwamba kocha huyu aliweza kuambia uongozi wa klabu ya soka ya Simba kuna baadhi ya wachezaji hawahitaji katika kikosi chake, akimtaja Chama, Nelson Okwa, Victor Akpan, mchezaji anaofahamika kwa jina la Nasoro Kapama, bila kumsahau Moses Phiri, na kwa upande mwingine akaweza kumkataa na Joash Achieng Onyango. Kwa hiyo siku ya leo inavyoonyesha kuna makubaliano ya kwenda sawa baina ya kocha Zoran pamoja na uongozi wa Simba. Kwa hiyo Simba wameweza kutangaza rasmi kulivunja benchi la kocha mkuu Zoran Maki na kutangaza kuachana naye. Taarifa inasema hivi kutoka ukurasa wa Simba Sports Club, wanasema taarifa kwa umma. Klabu yetu imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi Zoran Maki. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mikataba ya kocha wa viungo Sabi Karim na kocha mpya wa makipa Mohamed Rachid. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya KMC, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Selemani Matola. Tayari mchakato wa haraka kutafuta kocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Simba nguvu moja. Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, Septemba 6, 2022. E bwana, hiyo ndiyo taarifa ambayo imeweza kutolewa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuhusiana na klabu hiyo kuvunja mkataba wa kocha mkuu Zoran Maki. Ikumbukwe Simba wakimaliza mchezo huu dhidi ya KMC watalazimika kusafiri kwenda katika nchi ya kule Malawi kwenda kucheza na Nyasa Big Bullets. Kwa hiyo kwa upande mwingine mapema tu Simba wamemfungashia virago kocha huyu Zoran Maki, ikiwa tayari hata yale malengo ambayo Simba waliweza kumwekea hajatimiza hata moja, kwa sababu Simba walimwekea afike nusu fainali ya klabu bingwa, atoboe abebe ligi kuu ya NBC, lakini ndio hivyo. Kwa upande mwingine hata bado ligi hazijaanza kuonyesha mwanga, lakini tayari Simba imemfurumusha Zoran Maki. Mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kumfurumusha kocha mkuu Zoran Maki kupitia kwa Haji Sunday Manara, kama kawaida yake ameweza kutoa neno kuhusiana na kitendo cha Simba kumfukuza Zoran Maki. Haji Sunday Manara anasema hivi, cha kwanza amemposti kocha Zoran, kisha kwa chini akaandika hivi, na bado I told you, akimaanisha kwamba niliwaambia kila wiki mtafukuzana hadi mtakapompata mchawi wenu sahihi. Hao ni kafara tu, jini mnalo ndani kwenu linawatafuna. Ole wenu mumuondoe mdhungu wetu. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Bugatti akizungumzia swala la klabu ya soka ya Simba kumfukuza ndugu kocha Zoran Maki. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na klabu hii ya Simba kumuondosha kocha Zoran Maki. Na wewe nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Je, ni kocha anayezingua ama ni benchi la ufundi ama ni viongozi wa Simba ama ni nini ambacho kinapelekea Simba kumfukuza kocha huyu mapema sana? Nenda eneo la comment ka comment, na kwa upande wako kufukuzwa kwa kocha Zoran Maki, taarifa hizi umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.